Mimi sipendi ujinga.
Tuelewane, tuelewane.
Kuja hapa. Mimi sipendi ujinga. Siwache tu nigonge huyu demu hapa saa hii.
Hapana bro, usimgonge bro.
Ah, ah, huyu demu unajua nani bana, unajua nini?
Hapana, mwelewane tu.
Huyu demu anafanya na flashback. Ambia huyu jamaa pia akate hizi vitu zake hapa saa hii.
Saidia bro.
Ah, toa tu bana hizo vitu.
Sasa una record kwa record.
Kama tumaliza tu behind the camera.
A record bro.
Ah, ah, asikuwa record kwa sababu toa hiyo kamera yako hapa.
Tumekata hizi vitu. Kama mankata ndio hiyo kata.
Toa tu kamera.
Leta mic nikate.
Toa ama unajua mwanaume haridhiki na mwanamke mmoja au msichana mmoja.
Nimekata hizi vitu.
Hata kama uko tu na yeye huwezi ridhika, lakini kama unajiaminia like unamwamini na unamtrust na unaona like kwa like in relationship unafaa tu unajiaminia tu mwenyewe, si lazima ati ukuwe unatembea like unafaa ukuwe na mademu 10 ama 20 ndio uamini like wewe ni mwanaume. Hapana, kwa na umoja, unajua hii like hata pia mi wacha tu niwaambie ukweli, hata kuna ugonjwa pia nowadays, ugonjwa iko mob, iko different types.
Yeah.
So unafaa tu jiaminie, ukuwa na msichana mmoja na wewe ndio unapenda na wewe ndio una trust sana, hata pia kama anakuamini hamwezi chezana.
Ndio.
Yeah, sasa ni kitu tu kama hiyo. Sasa ni kaa tu loyal na kujiaminia tu. Unajua trust hiyo ndio kitu ya maana sana kwa relationship. Mimi hutumia tu namba moja hiyo ya WhatsApp tu, tena ndio ya normal calls.
Okay, basi labda ungesoma nambari yako ya simu na pia tutaiandika pale kwenye screen.
Okay, namba yangu ni 07 136 73 584.
Hebu rudia tena.
07 136 73 584. Hiyo ndio namba yangu ya simu.
Okay.
In case kama unataka kunreach unaweza tumia tu hiyo namba. Hiyo tena si ndio inatumika kwa WhatsApp.
Hello guys, this is Magereza 254. If you have not subscribed, kindly subscribe and turn on the notification bell to stay tuned for the new updates. And I'll be uploading on daily basis. Na ukitaka kusubscribe vizuri, kuna jina subscribe hapo, finya hiyo jina subscribe. Ukishafinya subscribe hapo mbele yake ndio hiyo kengele hapo, finya hiyo kengele. Ukishafinya kengele unaona jina all, finya hiyo all. Alafu kusubscribe ni free, hakuna kitu ina charge, haikucost kitu, ni free free free, na hiyo ndio support naweza ona unanisupport. Okay, acha tuendelee. Hapo nyuma nimenyamaza kidogo, kuna tunaendelea tu na mambo ya Johncena Silver na pia kuna vitu zimekuwa zikinishika hapo katikati and that's why. Lakini guys, mkiwa pale msikuwe na wasiwasi, everything will be okay. Na pia leo nimeamua kufuatilia huyu rafiki yangu hapa ambaye tulimfanyia loyalty test, yule mwenye ana complain at first alichezwa na yeye hakuwa na makosa, ya pili alichezwa na hakupatikana na makosa. So nimemtafuta nikataka kujua labda life after that loyalty test inaendelea vipi. Ni aje bro?
Fit sana kabisa.
Kwa fiti? Kama tujaenda sana, sijui kama watu wanakukumbuka jina, unaitwa nani kuliko tutumie tu yule mtu wa loyalty test, unaitwa nani?
Okay, mi naitwa Collins.
Oh, Collins.
Yeah.
Okay, so Collins, after ile siku nimekusanitize mara ya kwanza ukakuwa disappointed, ikaribika tena at the same the second time pia nikakunini nikakusanitize the same, mtu wako akapatikana na makosa na wewe ukupatikana na makosa. Ni kwanza, acha nikuulize, unajua loyalty test mingi zenye zimekuwa zikifanywa unapatanga watu wengi vijana hawawezi kosa makosa, unaona? Na mbona huko tu unique upatikanangi na makosa? Yani una deletingi mapema, unaficha ama una chattingi ukidelete?
Hapana, unajua ukisema ati huwa na chat mapema ama huwa na delete, hapo unakosea. Kwa sababu mimi like nyinyi mkikuja hata vile mkuwa mnakuja kunsanitize ama nini, huwa sijui. In fact huwa mnanishtua tu kaa tumetulia then mnatupata hivyo tu. So ukisema ati huwa na delete, hapo hapo nayo unakosea. Mi siwezi fanya kitu kama hiyo.
Na basi si utuibie siri sisi kama wanaume. So unajua wanaume wengi, but sisemi mimi, wengi hawayuko loyal, unaona?
Yeah.
So at least unatumia mbinu gani ku stay tu loyal?
Okay. Sasa kama mimi, unajua ni kitu moja yenye huwa unafaa uamini kwa relationship. Unajua si okay, wacha tu niseme wanaume. Unajua mwanaume haridhiki na mwanamke mmoja au msichana mmoja. Hata kama uko tu na yeye huwezi ridhika, lakini kama unajiaminia like unamwamini na unamtrust na unaona like kwa like in relationship unafaa tu unajiaminia tu mwenyewe, si lazima ati ukuwe unatembea like unafaa ukuwe na mademu 10 ama 20 ndio uamini like wewe ni mwanaume. Hapana, kwa na umoja, unajua hii like hata pia mi wacha tu niwaambie ukweli, hata kuna ugonjwa pia Nowadays ugonjwa iko mob, iko different types. So unafaa tu jiaminie, ukuwa na msichana moja na wewe ndio unapenda na wewe ndio una trust sana, hata pia kama anakuamini hamwezi chezana.
Ndio.
Yeah. Sasa ni kitu tu kama hiyo. Sasa ni kaa tu loyal na kujiaminia tu. Unajua trust hiyo ndio kitu ya maana sana kwa relationship.
Yeah.
Yeah.
Na sasa na ile siku after nimekusanitize sasa, najua mlikuwa mlikosana kabisa. So after that mnaendelea, at least mna communicate, mko pamoja, ama life after that iko vipi?
So unajua umesanitize mara mbili. Saa sijui ni gani unaongelea, ya kwanza ama ya pili.
Ya kwanza, kwani kumaanisha watu wote bado unaendelea na wao?
Hapana. So unajua maybe unaweza kuwa like unaulizia ile ya kwanza ama ya pili.
Unaendelea na? Okay, ya kwanza ilienda vipi kwanza?
Ah, hii ya kwanza nayo ilibidi tu tuachane kwa sababu yeah, kwa sababu hata pia uliona tu venye kwanza huyu dem alikuwa mrude, venye tu alinipeleka, yani hata singeweza kuendelea na yeye.
Hiyo siku. Eh, niliona. Na mlikuwa mnakaa tu naye kwa nyumba akibehave hivyo hapo nyuma, mlikuwanga tu mnakaa hivyo.
Unajua ndo anasema ule mwenye anaweza kuua si mtu wa mbali, mtu wa karibu. Sasa sikuwa na expect kama anaweza fanya kitu kwa sababu kama uko naye hutaijua kama anaweza fanya kitu kama hiyo, lakini sasa hiyo siku after kunisanitize ndio nilijua true colors zake. Yeah.
Okay, na sasa kwa nyumba alikuwa tu ana behave vizuri au unamjua, si ndio?
In fact, yani sasa
Hiyo rude hata kama hakuanga rude.
kabisa. Yeah, alikuanga rude, alikuanga nao, lakini hata kuonyesha tu ile direct, lakini pia alikuanga tu rude.
Okay.
Yeah.
Aya, na huyu wa juzi hivi naye kumeenda vipi?
Huyo wa juzi pia haikuenda vizuri.
So
Haikuenda vizuri venye nilikuwa nimemwamini, nimemtrust, sababu nilikuwa nimejua like hata alifanya nikaregret, mbona after kuachana na huyo wa kwanza, mbona niliingia kwa another relationship haraka hivyo.
Kwa relation.
Sikuwa nimejua.
So kumaanisha saa hii hamko pamoja, na akikuja kuombe msamaha.
Hapana.
Okay.
Ya kwanza imenifanya hivyo, ya pili tena, alafu tena arudi aniombe msamaha, sioni kama tunaweza rudiana. It's better to part ways tu, kila mtu
Juu yenyewe nakumbuka akisema yeye hata apendangi maboys, ni ile tu ya kujiforce.
ya kujiforce.
Nakumbuka akisema, so yenyewe hata huyo.
Yeah.
Na sasa tangu mwacha akupigiangi hata simu yeye mwenyewe?
Okay, ashanitumia message akiniambia nimpigie. Nikamwambia kama yeye ako na haja kuongea na mimi, yeye anipigie mwenyewe. Na kweli alikuja akanipigia, akajaribu kuniomba msamaha. Mimi nikamwambia hapana, hebu kumbuka tu venye uliongea. Na nikamwambia hebu unajua ni watu wangapi walikuona tu venye ulikuwa unaongea. Kwa sababu ukaa ungejua like utataka turudiane, haungeongea vitu zenye uliongea hizo.
Yeah.
Na watu wengi, millions of millions of Kenyans walikuona ukiongea vitu kama hizo.
Yeah.
Sisi ati wenye tulikuwa hapo peke yetu, hapana, ni watu wengi sana. Ambapo uliniaibisha sana yenye hata siwezi rudiana na yeye. Hadi nilimwambia tu it's better kila mtu a move on, aendelee tu na maisha yake.
Okay.
Nikamwambia tu mimi namuombea apate mtu mwenye anaweza kaa na yeye, mwenye wanaweza ingiana. Unajua maybe taste yake haikuwa yangu na taste yangu haikuwa yake.
Yeah. Yeah. Haikuwa, yeah.
Kila mtu anakuanga na taste yake.
Yeah, naelewa.
Yeah.
Na sasa so umesema ulirush kwa relationship, meaning saa hii tena hauko ready kuhusu hizo mambo na relationship.
Okay. Siwezi sema ati maybe siko ready or what, or sijui nini. Unajua watu wanakuanga different. Unaweza fikiria like unaweza pata mwingine mwenye hamtaelewana, maybe hiyo haikuwa imepangwa hivyo. Na unaweza pata mwingine mwenye mnaweza tu hata unaweza tu quit hii relationship leo na kesho unapata mwingine. Na wewe mwenye unapata kesho tu huyo after leo na kesho unapata huyo wa kesho, unaweza pata hata huyo mnakaa naye hata kushinda wenye mmekaa mkidate for hata like 3 months or 4 months na mnaachana. Lakini unapata huyu mwenye umepata after kuquit hii ya leo, unapata huyo wa kesho, mnaendelea vizuri sana.
Okay, nakuelewa.
Yeah.
Na bro, hizi mikosi zinakufuata kwa wingi sana, hata mimi nashindwa. Na unaendanga church kweli? Unatambua Mungu kweli? Unaendanga kanisani?
Bro, mimi huomba.
Oh, unaenda?
Mimi huomba. Mimi huomba, si ati sijui nini nini. Unajua huwezi vitu like vitu hufanyika. Ya Mungu ni mengi. Huwezi jua like kama nini gani itakupata.
Yeah.
Hata ukuwe tu prayerful aje, lazima kuna kuanga na yani Yeah, lazima kukuwe na challenges na ni hivyo tu.
Challenges. Yanaelewa. Okay. So bro, saa hii for example tuacha tuseme ni mfano tu.
Yeah.
Kwa wale mafans wetu ambao wanatazama hii video, mmoja tu akuone na labda abambike na wewe, si ndio? Are you ready ku move on na yeye ama you are not ready?
Okay. Kitu naweza sema, everything you have to give it a try. Yeah. You just give it a try and see if it will work out ama inaweza kata. So kama mtu, kuna mtu mwenye maybe anaweza, mimi siwezi sema tunaweza kataa like kupeana cha I just give it a try na nione kama hii relationship inaweza work out ama pia itakuwa same same na ile.
Chance.
Yeah.
Okay, na for example, unajua kuna watu tofauti tofauti.
Yeah.
Unaweza pata kuna mtu ako na watoto, kuna mtu anataka labda mkae pamoja na kuna watoto, na mwingine anataka tu as in short term relationship, na kuna wale wa long term.
Yeah.
So wewe personally uko ready kwa gani?
Okay, mi kitu naweza sema hapo, siwezi sema ati tunaweza anza na long term relationship. Lazima utaanzia chini kwanza, kama bado, wacha nitumie hii term, kama bado mnapima mkisonga kwanza, unafaa uanze na short term, ukisonga ndio kila kitu ni step by step ndio ufike kwa hiyo long term relationship.
Napimana.
Yeah.
So meaning uko ready kwa long term, but kupitia kwanza hii short term ndio usome.
Kwa hii, yeah, hii short term kwanza ndio ukisonga, kwa sababu hata ukienda shule hautaenda class 8 kama hujaanzia hizi za chini hizi, lazima utaanzia kwa hizo ukisonga ukisonga. Sasa hiyo ndio hiyo ya kujuana step by step.
Kujuana. Na sasa hujanijibu mahali ukipata mtu labda ako na watoto.
Ehe. Okay, mi kitu mi huanga naamini mtu kuwa na mtoto na maybe alipata out of wedlock si mwisho wa dunia, na tena kuwa na mtoto si mbaya. Mimi hata wewe unajua ule wa kwanza mwenye mlisanitize na yeye alikuwa na mtoi, na si ati huyo mtoi like alikuwa wangu.
Nakumbuka. Nakumbuka.
I think unakumbuka vizuri sana. Na nilikuwa nimemkubali jinsi alivyo, na alikuja na alikuwa na ball time yenye nilimpata, nikakaa na yeye na nilimkubali na hiyo ball haikuwa yangu. In fact nilibidi tu nijitetee, hata niseme tu huu mtoi hiyo ball ilikuwa yangu, na kweli tulikaa naye hadi venye alijifungua huyo mtoi nikamchukua kama wangu, lakini at the end alikani betray. So mi tunaweza sema hata ka uko na mtoi, mimi sina issue na hapo. Yeah, so long as respect, unirespect, ni kurespect. Yeah.
Na upande wa age unaangalilia ama?
Okay, age is just a number. That's what I can say. Yeah, unajua kwa mapenzi pia ukianza kuangalia ati maybe like hata unajua ukipata mwenye anakushinda, unaweza learn kitu yenye mwenye unashinda maybe kitu hana, unaweza learn kwa huyo mkubwa mwenye anakushinda. So me what I believe kwangu, maybe I personally siwezi ongelea maboi wengine, but hii ni yangu mi personally, mi mwenyewe. Age is just a number as long as love ina work out.
Okay.
Yeah, you can head somewhere.
Okay, kuna swali ingine hapa. Okay bro, acha nikuulize kwanza, sasa hivi unajishughulisha na shughuli gani kimaisha, labda shughuli gani unachapa?
Okay, upande na kazi mimi hufanya, okay, mi ni mse tu wa kuhustle, si ati niko na that permanent job or stable job, hapana. And hata nimesomea driving, niko na DL, mimi naweza drive gari.
Okay. Oh, uko na DL?
Though DL niko nayo, I have it, lakini sasa hiyo DL acha tu niseme haitumiki vile jinsi inavyotakikana, yani iko tu kwa sababu nimejaribu kuapply jobs different za driving, but zenye unapata unaambiwa unafaa ukuwe na like 3 years of experience or 2.5 hivyo tu, na mimi bado sijafika hiyo that 3 years of experience, mi bado niko chini kidogo.
Oh. Kwa nini?
So hakuna venye unaweza drive na mimi.
Na kwanza nikuulize before tuendelee sana na hii experience ndo wajue, for example umefanyia kampuni fulani, kuna barua labda unaandikiwa ndo unapeleka huko wanajua, ama unaenda tu unasema niko na experience, unasema tu na mdomo mwenyewe?
Lazima utakuwa na nini yenye at least itaonyesha umeshaifanya kazi mahali na umefanya hata kama umefanya hata mahali kwingine hata for one year, umesonga tena ukafanya kwingine one year hivyo hivyo, hata half hivyo hivyo, so wataangalia that experience ndio utakuwa employed, kwa sababu hakuna mtu anaweza kutrust na gari yake atakupea tu alafu utoke hapa unaweza enda ugongeshe gari yake.
Wana confirm.
Hasa hizi makampuni kupea tu hata kazi tu, hata tu kuendesha tu mtu tu personal, hizi za private cars inakuanga shida sana. So kwa saa hii maybe upangwe tu hizi zetu za squad, maybe msaa kuite tu akwambie, ah, leo iko hivi na hivi, kuja kuna gari hapa. Sana sana zenye mi hupata tu ni za private. Maybe mtu anakuita anakuambia, ah, leo niko kuja unipelekea hata mtoi wangu kwa gari ka hapa, unampeleka hivyo, alafu atakupea kitu kidogo hivyo tu.
Kwa shule. Okay.
Yeah.
So bro, umesema upande wa nini uko ready, mtu ako serious na mtu lakini lazima mtakaa pamoja mkisomana mkisomana ndo baadaye labda unaweza move on relationship, ndio?
Yeah.
Na sasa like mtu anataka kukutafuta, unaweza peana nambari ya simu. Kwanza uko WhatsApp, si ndio?
Yeah, niko kwa WhatsApp. Yeah.
Okay, soma nambari yako basi. Ni moja tu yenye ya WhatsApp ndo bado ya normal calls?
Yeah, mimi hutumia tu namba moja hiyo ya WhatsApp tu, tena ndio ya normal calls.
Okay, basi labda ungesoma nambari yako ya simu na pia tutaiandika pale kwenye screen.
Okay. Namba yangu ni 07 136 73 584.
Hebu rudia tena.
07 136 73 584. Hiyo ndio namba yangu ya simu. In case kama unataka kunreach unaweza tumia tu hiyo namba. Hiyo tena si ndio inatumika kwa WhatsApp. Yeah.
Okay guys, umesikia story ya Collins kuhusu heartbreak yake na hawa watu wote wenye anapata, lakini life haitakosa kuendelea on juu ya madem tu, ni ile tu though ni hali ya ni kitu tu, ni nature pia ukini huwezi sema hautawahi kuwa na dem, ni nature tu. So guys, kindly subscribe to our YouTube channel for more updates. Thank you. Okay, thanks guys for watching the video. If you have not subscribed, kindly subscribe and turn on the notification bell to stay tuned for the new updates. Na unajua utaona pale jina subscribe, ukifinya hiyo jina utaona kakengele hapo, bonyeza hiyo kengele alafu utaona jina all. Finya all, ukishafinya all, wakati wote na upload video utakuwa wa kwanza kuitazama. Asanteni.